Hebu imagine. Anajiita mchungaji wa kanisa la KKKT hilo. Lakini anasema wafungieni tu, wafungieni tu. Hananja. Hananja. Utajibu nini siku ya mwisho? Kujipendekeza kutaishia hapa hapa. Utajipendekeza, lakini kaburini utaingia peke yako. Mbele za kiti cha hukumu utaingia peke yako. Utajibu nini Hananja? Utajibu nini? Utajibu nini? Ni afadhali mtu akae kimya. Tunasema huyu ni mwoga. Ila angalau ameshajua kwamba kuna shida iseme. Angalau anakaa kimya. Lakini mtu anayekuja anatokea hadharani kwenye kamera anasema wafungieni tu. Wafungieni tu. Yaani Bendera anasema hivi, yule Bendera. Makanisa ambayo hayakuungi mkono ni machache. Sisi makanisa tunayokuunga mkono tuko wengi. Kwa mantiki hiyo, hao wachache hata ukiwafuta hautapata madhara. Hata ukiwapuuza hakuna madhara. Kuna jambo moja asilolijua. Kulikuwa na manabii 400 wamekusanywa na mfalme Ahabu. Wakamuuliza, akawauliza, ni kweli kwenda Ramoth Gileadi? Wakamwambia wote, kwea utafanikiwa. Kwea utafanikiwa. Kwea utafanikiwa. Lakini alikuwa nabii mmoja, alikuwa nabii Mikaya, akamwambia mfalme, kama utarudi mimi Bwana hakunituma. Kama utarudi kutoka huko vitani, Bwana hakunituma. Halo? Kwa Mungu hakuna wingi. Kwa Mungu kuna nani anasimama na haki ya Mungu? Haleluya. Haleluya. Hilo jambo nafikiri halijui Bendera.